Kipekee sana napenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupa ya kuweza kufika siku hii ya leo. Naomba nishare jambo moja, ujumbe ambao unasema mafanikio yako na wewe binafsi. Hakuna mafanikio yanayopatikana pasipokuwa na mtu mwenyewe kuwa na utayari. Ila tatizo la watu wengi huwa hatuko na utayari. Na ndio maana tumekuwa ni watu ambao tukitafuta kila juhudi, na kuna muda mwingine hata kufikia kiwango cha kudanganywa. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna mtu anaambiwa mimi ni Freemason, hebu tuma kiasi cha fedha kiasi kadhaa nikuunge. Utakuta kuna mtu ana uwezo wa kutoa fedha akatuma mahali ambapo sio sahihi, ili mradi tu akitafuta mafanikio. Nikwambie jambo moja, mafanikio ya aina yoyote yale yako ndani yako. Unaweza ukafanya kazi ya aina yoyote ile, unaweza ukafanya kazi ya aina yoyote na ikaleta kipato na ikakusababisha kupanda kwenda juu. Na hakunaga kazi ambayo huwa haina faida. Kila kazi unayoiona ina faida, ila inategemea tu mtu amekaaje. Jambo lingine naweza nikazungumza, kila kazi huwaga ina hasara na kila kazi huwa ina faida. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuangalia, je, kazi hii mimi kwa jinsi nilivyo naweza kuifanya? Kama unaweza kuifanya basi ni jambo sahihi, unaweza kuifanya na ukafika mbali sana. Ila watu wengi hatuko tayari kufanya kazi tukiamini kwa sababu ya hii kazi haina kipato. Nikwambie, hata mlima matikiti ana faida, hata anayelima kilimo chochote kile anapata. Ila kila mtu ambaye alishawahi kulima, kuna mwingine alishawahi kupata hasara. Ishu unamsikiliza nani? Ishu una utayari ndani yako. Ukiwa na utayari ndani yako, basi ni jambo jepesi sana kufika mafanikio yako na wewe. Acha kutangatanga, mafanikio yanasubiri wewe useme nini ili maisha yaanze kukunyookea wewe. Unachokisema ndicho cha muhimu, unachokisema na kukiongea ndicho cha maana sana kuliko unavyofanya kazi. Kile unachokisema, ubinafsi wako wa kusema kwamba mimi siwezi kufanikiwa, hautakaa ufanikiwe. Mafanikio yanaanza na wewe. Hata kama ukiwekewa mikono kwa namna gani, ukiwekewa mikono, ukatumia mafuta, ukatumia chumvi, ukatumia mpaka ukaenda hata kwa manabii, lakini kama utayari ndani yako haupo, basi tarajia kutokutajirika hata siku moja. Unaweza kufanya mambo makubwa. Mungu akubariki sana. Amen.